Baadhi ya wawakilishi wa taasisi hizo baada ya kupata vibali wamekumbushwa kuzingatia masuala yote muhimu ikiwemo kutoa elimu kwa mahujaji na wao wazingatie mahitaji yote muhimu.
Watu wengi mindset zetu, hija ni baada ya Ramadhani. Sasa hiki ni kinyume kabisa na maandalizi ya hija au na matayarisho ya hija katika miaka hii tulionayo. Miamala yote inafanywa kwa kutumia mtandao, na anayekontroli mitandao ni Wizara ya Hija yenyewe. Ikifika mwezi 15 Shaaban sawasawa na 25 Februari ya 2024, wakizima mtandao khalas. Labda Tanzania tumuombe Mungu isije kawa ndio nchi ya kutolewa mfano kwamba sasa Tanzania mahujaji wameshindwa kwenda kwa sababu mtandao umefungwa.
Jiandaa vizuri, na tunawaambia mahujaji watarajiwa kwamba wajiandae kwa sura yoyote ile waweze kujitokeza.
Endapo wao watafanya haraka zaidi, ndo kufanikisha hili jambo liweze kwenda haraka zaidi.
Kuwaangalia mahujaji wenye rika tofauti, yani wenye umri mkubwa na wazee, na pia kuangalia wale ambao wenye uhitajia zaidi. Kwa mfano, tuna uwezo kupata walemavu tukawasimamia ibada yao.
Shughuli hii imehudhuriwa na baadhi ya wajumbe wa Baraza la Ulamaa wakakumbusha maeneo yanayopaswa kuwekewa mkazo katika safari ya hija.
Kuna watu wanakwenda kule hata Maka yenyewe hawajui. Wawachukue watu wanaojua mji ule Maka na Madina ambao watasaidia kuwaelekeza mahujaji.
Tunaona wenzetu kule wa Nigeria wa nani wanatumia Mina kama soko, wanatumia Saudi Arabia kama soko, wamachinga wao wanakuja pale wanafanya biashara. Sisi tunakwama wapi?
Tanzania imepewa nafasi 25,000 za mahujaji watakaokwenda Maka kutekeleza ibada ya hija, lakini matarajio ni mahujaji 3,700 pekee ndio watakaokwenda. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.